Msikilizaji, mimi ninaitwa Adelina Mwakatobe, mwenyekiti wa kipindi hiki. Ninakukaribisha katika mahubiri yetu mazuri, lakini pia ni mahubiri ambayo yamedhaminiwa na Adventist Hope Ministry. Mahubiri haya yamekuja kwa lengo mahususi kwa ajili yako pamoja na mimi kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Basi na tuombe. Tunasema asante Mungu kwa siku nyingine tena, tunapoendelea kujifunza masomo haya mahususi kwa ajili ya kujiandaa na ujio wako. Baba, tubariki. Lakini zaidi ya yote, andaa mioyo yetu kwa ajili ya ujio wako, tukakulaki wewe. Lakini pia Mungu wa mbinguni, tunapowashirikisha watu wengine kujifunza masomo haya Baba, yasipite bure, sauti yako ikanene nao katika mioyo yao. Asante Mungu, mchungaji anapokwenda kusema nasi, Mungu, sauti yako pekee ikapate kusikika. Asante kwa sababu wewe ni mwema na unatenda, ni katika jina la Mwanao Yesu Kristo, amina.
Somo la leo linasema kwa nini Yesu anachelewa. Kwa hiyo ukisikia kwamba Yesu anarudi, lazima kuna kitu kinaitwa subira. Lazima usubiri lini anarudi. Na hili ndilo swali la msingi ambalo wengi wanatheolojia na watu mbalimbali, wanasayansi wanasubiri kwamba je, ni kweli kwamba Yesu anarudi? Maana wapo wengi ambao hawaamini, na Yesu anawaita kwake, anawavuta ili waweze kuamini jinsi ambavyo kuja kwa Kristo mara ya pili ilivyo ya kweli na ya uhakika. Sasa swali tunajiuliza, kwa nini Yesu anachelewa? Yaweza kuwa uliamini baada ya kupata nuru ya kweli na kujiunga na timu ya wasafiri wa kwenda mbinguni, na sasa umerudi nyuma. Yawezekana kuna kitu kimekutega. Yawezekana kuna mtego umekumbana nalo, kwamba sasa nimeona Yesu harudi, nimekaa ndani ya kanisa miaka 30 na watoto wangu wamekuwa wakubwa, wengine wameenda sekondari, wengine wako vyuo, wengine wafanya kazi, wengine wako nje ya nchi, yawezekana wengine wamefeli, wako nyumbani. Uliamini muda mrefu na sasa unakunywa pombe, unavuta sigara, unavuta bangi. Yawezekana huenda hili ndilo swali la msingi na unapaswa kulisikiliza. Na hili swali ni la muhimu sana kwa kila mtu, kwa sababu katika ulimwengu tulio nao hatujui mambo ya kesho. Yawezekana utakumbana na jambo litakalo kukatisha tamaa. Huenda hili somo utakapolisikiliza leo litakusaidia na litakuongoza na utafanya vyema huko mbeleni wakati Yesu atakapokuwa anakuja. Wapo watu ambao walikuwa wasomaji wa neno la Mungu, yani Biblia. Walijitoa kusoma neno la Mungu, wameweka ratiba yao asubuhi, mchana na jioni. Wengine wanasoma makesha ya asubuhi, wengine wanasoma miongozo ya kujifunza Biblia. Wengine kaweka maalama mengi hata kwenye Biblia ili kuweza kufanya akumbuke. Lakini leo yupo kwenye klabu, yupo kwenye bar, anasimulia tu huku amelewa, anatembea huku anapepesuka, huku anasema Yesu anaokoa, anatembea huku anakariri mafungu ya Biblia. Je, nini chanzo cha huyo mtu? Na kwa nini Yesu anachelewa kurudi? Je, Yesu angewahi kipindi chake? Je, angemnyakua kwenda mbinguni? Je, angewachukua watu wa aina hiyo? Sikiliza. Je, Yesu anachelewa? Kwenye Yohana sura ya 14 fungu la 3 tutakuja kuona huko mbeleni. Endelea kusikiliza ndugu msikilizaji. Hata hivyo, miaka imepita na bado Yesu hajarejea. Je, anachelewa? Je, kuna sababu maalum ya kuchelewa kwake? Hebu tuchunguze Biblia inayo majibu ya maswali haya. Watu wengi, wengi mno hudhani Yesu anaonekana kuchelewa. Hudhani kwamba Yesu anachelewa si kwa sababu ya kusahau au uzembe, bali kwa sababu ya upendo, bali kwa sababu ya rehema aliyo nayo isiyo ya kifani kwa wanadamu. Yeye anavumilia. Kwa sababu ya kwanza kwa nini Yesu anachelewa ni kwamba Yesu Kwamba Mungu hapotei mtu yeyote apotee. Hilo ndio sababu ya kwanza kwa nini Yesu anachelewa kurudi. Yesu anachelewa kurudi. Sababu ya kwanza, Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Hata kama ni mlevi, hata kama ni muuaji, hata kama ni mzinzi, hata kama anagaragara kwenye matope amelewa, Mungu hapendi mtu awaye yote asipotee. Mungu hapendi mtu apotee hata mmoja. Soma Petro ya pili sura ya 3 fungu la 9 inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu. Maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waufikirie toba. Watu wengi hudhani Yesu anavyoonekana kuchelewa si kwa sababu ya kusahau au kwa sababu ya uzembe, bali kwa sababu ya upendo wake na rehema isiyo ya kifani na kwa wanadamu. Yeye anavumilia akisubiri kwa subira ili kila mtu apate nafasi ya kutubu na kuokolewa. Hii inaonyesha moyo wa huruma wa Mungu ambaye anatamani wokovu kwa kila mtu. Yawezekana unahisi jambo kama hilo kwamba Mungu anachelewa. Na neno la Mungu linatufundisha kwamba Bwana hakawii na wala Bwana hawai. Ratiba zake alizopanga zinatimia kulingana na ratiba ya kimbingu. Kama ambavyo manabii walileta ujumbe kutoka kwa Mungu ya kwamba ni lini Yesu atazaliwa. Unabii ule ulinenwa kwetu, ulinenwa, hatimaye muda ulipofika Yesu alizaliwa. Lakini nikwambie, baada ya watu kusoma unabii wa neno la Mungu, ikafika mahali ya kwamba Biblia inaonyesha katika kitabu cha Isaya kwamba Masihi atazaliwa Emmanuel, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Waliyasoma haya maandiko katika kitabu cha Zekaria, walisoma Isaya, waliyasoma wakaelewa. Sasa swali ni kwamba ni lini atazaliwa huyo mtoto? Ni lini huyu Masihi atazaliwa? Lakini nikwambie kitu, jambo la msingi ndugu msikilizaji, ni kwamba kadri ambavyo walivyodhani ya kwamba walivyosogelea muda wa mwafaka wa kuzaliwa kwa Yesu, ndivyo shetani alivyowakamata na wasielewe kitu kinachoendelea. Hadi mwishowe viongozi wakubwa ambao ni waheshimiwa wa kipindi kile, viongozi wa Kirumi, wa Kiyahudi, mwanamke wengi walioa wanawake bikira ili kwamba huenda hiyo ahadi ingetimia katika moja ya familia yao. Na ndio maana Yesu alipozaliwa, Herode naye alistuka akasema, na mimi nataka nimuone, naombeni. Anawaambia wale mamajusi wa mashariki, na mimi nimtumikie, nitolee zawadi. Kumbe shetani alimwandaa ili kumwangamiza mtoto Yesu. Sasa sikiliza, vivyo hivyo walivyosubiri kuja kwa Kristo mara ya kwanza, na walisoma maandiko lakini hawakuyaelewa kwamba malengo ya Mungu ni yapi. Ndivyo vivyo hivyo hata kuja kwa Kristo ni kama swali la fumbo. Lakini kwa kusoma alama na Biblia inavyoonyesha dalili za siku za mwisho, ni dhahiri kwamba Yesu hajachelewa na atarudi hivi karibuni. Ushuhuda nitakuonyesha hivi karibuni. Endelea kusikiliza mahubiri haya. Na katika kitabu cha The Great Controversy ukurasa wa 448 inasema, bado tumepewa muda wa kutubu na kumgeukia Mungu kwa sababu hataki hata mmoja apotee, lakini rehema yake haitadumu milele. Sikiliza nikuambie ndugu msikilizaji, ya kwamba huu muda wa rehema ambao Mungu ametupatia katika kipindi hiki, rehema hii haitadumu milele. Itafika wakati rehema ya toba itafikia mwisho wake. Mlango wa rehema utafungwa. Tutazungumza tutakapofikia kwenye somo lake. Lakini sasa maelezo haya ya kwamba tumepewa muda wa kutubu yanatufundisha kwamba rehema ya Mungu ina mipaka ya muda, ingawa kwa sasa inazuia ghadhabu yake Na kurudi kwake ili kuwapa watu nafasi ya mwisho ya wokovu. Siku moja rehema hiyo itafikia mwisho wake. Yesu atasimama na kusema imekwisha, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22:11. Wakati huo hakutakuwa tena Yesu hatakuwa tena kuhani. Atakaposema imekwisha, rehema ya huduma yako ya maombezi haitakuwepo tena. Mlango wa rehema utakuwa umefungwa kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo kuchelewa kwa kurudi kwake kunapaswa kutazamwa si kama sababu ya kulegalega, si kwa sababu ya kusema kwamba ngoja kidogo, ngoja kidogo nisubiri, kwamba kwa kuwa Mungu bado muda wake haujafika, ngoja nisubiri kwa sababu kuna rehema, ngoja kwanza ninywe pombe, nilewelewe, nifanye uwizi, nizini. Bwana Mungu hata kawia na bado anakufuatilia kila tendo unalolifanya, kila jambo unalolitenda, liwe jema ama baya. Malaika wanayachukua na yanarekodiwa katika vitabu vya mbinguni. Hukumu inaendelea. Tuliona jana ya kwamba, tuliona somo lililopita ya kwamba hukumu imeshaanza, na kwa hiyo hukumu hii ya upelelezi inaendelea. Yesu hachelewi kwa sababu hawezi kurudi, bali kwa sababu anatupa nafasi ya mwisho ya kuokolewa. Anatupatia nafasi ya mwisho ya kufanya maamuzi. Ni wito wa rehema, lakini pia ni onyo ili tusidanganywe na muda, maana muda wa rehema una mwisho wake. Tunapaswa kutumia vizuri kila dakika kwa kutubu, kujisalimisha na kujiweka miguuni pa Yesu. Hiyo ndio sababu ya msingi ya kwamba kwa nini Yesu anachelewa kurudi. Lakini jambo lingine, ndugu msikilizaji, kwa nini Yesu anachelewa? Kwa nini Yesu anachelewa kurudi? Yesu inaonekana kwenye macho yetu na masikio yetu tunavyosikia na tunavyoona ya kwamba anachelewa kurudi, lakini kwake hachelewi kurudi. Haya ni mawazo ya wanadamu. Lakini jibu lingine ni kwamba kazi yake bado haijakamilika. Ni moja ya sababu ya kwamba kwa nini Yesu anaonekana anachelewa kurudi. Na katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 14, neno la Mungu linasema, na hii injili ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapofika. Ndipo ule mwisho utakapokuja. Yesu anasema injili itahubiriwa kama hivi tunavyohubiri kupitia redio hii ya AWR, kama hivi tunavyohubiri kupitia Adventist Hope Ministry ambayo imekusogezea hubiri hili kwa kudhamini kipindi hiki. Vivyo hivyo na maneno haya yatakwenda mbali, na wewe ni shahidi mojawapo. Ni moja ya mashahidi ambayo Yesu aliwazungumzia. Anasema, na hii injili ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapofika. Wewe na yule na dada fulani na yule dada mtakapopokea ujumbe huu, ujumbe huu utakapokwenda mbali, utakapokwenda kule Uarabuni, utakapokwenda kule Australia, kule kwa watu ambao hawamjui Yesu, wale Wahindi wanaoabudu miungu ya miti, Yesu ndipo atakuja. Yesu mwenyewe alifafanua wazi kuwa kurudi kwake kunahusiana moja kwa moja na kuhubiriwa kwa Injili kwa kila taifa, kwa kila kabila, kwa kila lugha, kwa kila jamaa. Mungu anataka kila mtu apate nafasi ya kusikia na kuchagua hiari na kuhiari kuipokea au kukataa kweli ya wokovu. Hii ni sababu kubwa inayofanya watu kufikiri Yesu anachelewa kwa sababu kazi bado haijakamilika. Hii si tu kazi ya kueneza maarifa ya Biblia, maarifa ya Mungu, bali ni kazi ya kuwashuhudia watu kwa tabia, kwa upendo, kwa huduma. Kwa Injili lazima ihubiriwe, sio kwa maneno pekee, bali kwa maisha ya wale wanaoishi kama wafuasi wa Kristo.
Kwa hiyo kuchelewa kwa kurudi kwa Kristo kunaonesha pia kuchelewa kwa kanisa kutimiza wajibu wake. Kama kila mtu angesimama kwa nafasi yake kutangaza neno la Mungu kama Mungu anavyoelekeza, kama Biblia inavyotaka, hakika Yesu angerudi, kwa sababu kazi ya Injili bado haijaenea. Wako watu wanaoabudu miungu mingine. Wapo watu bado wanaabudu miti. Wako watu bado ambao wanaikataa Sabato. Wako watu bado ambao wanakataa kuabudu Mungu huyu wa kweli. Lakini laiti leo wangekuwa wanaabudu Mungu wa kweli, Yesu tayari angesharudi. Katika kitabu cha Evangelism ukurasa wa 694, Kristo hataweza kurudi mpaka kazi ya Injili itakapofikia kila kona ya dunia. Na Mungu anasubiri watu wake wafanye kazi hii kwa bidii. Ninamshukuru Mungu sana kupitia mitandao ya kijamii ambayo kupitia Adventist Hope Ministry ujumbe wa Injili umesambaa maeneo mbalimbali. Nina watu ambao kupitia mtandao wa kijamii ambao nautumia, kuna watu ambao wako Uarabuni kule wamekubali, wamebatizwa. Katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 633 toleo la Kiingereza linasema, kama kanisa la Kristo lingalitimiza kazi lililopewa kama Bwana alivyoagiza, dunia yote ingalikuwa imeonywa na Bwana Yesu angelikuja duniani kwa utukufu mwingi. Lakini katika kitabu cha Christ's Object Lessons ukurasa wa 69 inasema, Yesu anasubiri kwa hamu kubwa kujidhihirisha katika maisha ya watu wake. Wakati tabia yake itakapokuwa imeakisiwa kikamilifu kwa watu wake, ndipo atakapokuja kuwachukua. Lakini si hivyo tu. Katika kitabu cha Testimonies for the Church gombo la 9 ukurasa wa 29 inasema, katika kila mji na kila kijiji kazi ya kushuhudia kwa Kristo inapaswa kufanywa. Dunia inahitaji kuona nuru. Injili ya kweli inapaswa kung'aa katika kila sehemu ya dunia. Bado tunatamani kusimama katika kweli isambae katika kila kona ya dunia. Yesu hawezi kurudi mpaka ujumbe wa wokovu uwe umewafikia watu wote. Mungu hafanyi kazi kwa papara, anatenda kwa haki na rehema. Kwa hiyo anangoja watu wake watekeleze jukumu la mwisho, kupeleka ujumbe wa malaika watatu katika wa Ufunuo 14 sura ya 14 fungu la 6 hadi 12, ujumbe utakao kwenda kwa ulimwengu wote. Hii inahitaji bidii, hii inahitaji uaminifu, hii inahitaji kujitoa kwa bidii, inahitaji kujitoa kwa dhati. Sasa sikiliza ndugu msikilizaji, haimaanishi kwamba Yesu aliposema mpaka injili isambae, kulingana na Mathayo tulivyosoma, kwamba kila mtu lazima aamini. Yesu anasema uwe ushuhuda. Wengi waliosikia ujumbe huu na wanasikia ya kwamba kusikia, maanake ushuhuda huja kwa kusikia au kwa kusoma. Huenda umesikia ujumbe huu lakini bado hujafanya maamuzi. Huenda umeupokea ujumbe huu lakini bado hujasimama imara, lakini umekuwa ushuhuda. Huenda ndugu yako amesimuliwa, huenda amepewa kitabu fulani, huenda amepewa Biblia, huenda amesoma hata ikiwa kurasa moja. Huo ni ushuhuda ya kwamba Injili imefika kila mahali na Yesu karibuni anarudi. Ndugu msikilizaji, hii ni moja ya sababu ya kwamba kwa nini Yesu anachelewa. Kanisa halipaswi kuona kuchelewa kwa Yesu kama kisingizio cha kupoa kiroho.
bali kama mwito wa haraka wa kutenda kazi. Tunaitwa kuwa washirika wa Mungu katika kazi hii ya wokovu. Kazi haijakamilika na wakati unapita. Yesu anarudi muda sio mrefu. Kristo anakuja kwa sababu kazi yake inakwenda kukamilika, ndugu msikilizaji. Lakini sababu ya tatu ya kwamba kwa nini Yesu anachelewa ni kwamba watu wake hawajajiandaa vya kutosha. Watu wake hawajajiandaa vya kutosha. Ufunuo sura ya 19 fungu la 7 inasema, na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa arusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Biblia inaonyesha kuwa kabla ya kurudi kwa Kristo, bibi harusi, yaani Kristo na kanisa lake, bibi harusi maana yake ni kanisa lake Yesu Kristo, linapaswa kujiweka tayari. Hii inamaanisha kuwa watu wa Mungu wanapaswa kufikia kiwango fulani, fulani cha utukufu, uaminifu na uamuzi wa kutengana na ulimwengu. Mungu hachukui kanisa ambalo bado limejaa doa la dhambi au linaendelea kupenda dunia juu ya dhambi. Mungu hana tabia ya kucompromise kuhusu dhambi. Mungu hana tabia ya kucompromise. Watu bado hawajafikia tabia inayomwakilisha yeye kikamilifu. Maisha yetu binafsi na ya pamoja kama kanisa yanatakiwa kuwa ya kioo cha tabia ya Kristo duniani. Ikiwa bado tumejaa migawanyiko, mivutano, mapenzi ya ulimwengu, tamaa, uvivu wa kiroho, wivu, husuda, fitna, bado hatujajiandaa vya kutosha. Katika kitabu cha Christ's Object Lesson ukurasa wa 69, Yesu anasubiri kwa hamu kubwa hujidhihirisha katika maisha ya watu wake. Tulisoma wakati tabia yake itakapokuwa imeakisiwa kikamilifu kwa watu wake, ndipo atakapokuja. Yaani kitabu kingine cha The Great Controversy, Pambano Kuu, ukurasa wa 425, toleo la Kiingereza, nimetafsiri, inasema wale watakaosimama wakati wa dhiki lazima wawe watakatifu mbele za Mungu. Tabia yao inapaswa kuwa safi bila dosari kama Kristo. Wale wote wanaojidai kwamba wanasimama mbele ya Kristo bila kujali dhiki, wanapaswa kuwa waaminifu, wanapaswa kuwa wasafi, wanapaswa kusimama bila kuwa na dosari. Early Writings ukurasa wa 71 inasema wengi wengi hawatakuwa tayari kwa sababu hawajachukua maandalizi ya kiroho kwa uzito. Tamaa za kidunia, kujipendekeza nafsi na mazoea mabaya yatawazuia. Maneno haya si ya kufurahisha, ya kwamba tamaa itawazuia walio wengi. Kujipendekeza nafsi, mazoea ya mabaya yatawanyima kuona mbingu mpya na nchi mpya. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 187 inasema watu wa Mungu lazima wajitenge na dunia, wadhihirishe maisha ya kujikana nafsi na wapambane na dhambi katika nafsi zao. Lakini si hivyo tu, katika matukio ya siku za mwisho ukurasa wa 191 inasema hatutakuwa tayari kukutana na Bwana isipokuwa mioyo yetu imekuwa makao ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuwa safi kama almasi. Huyu ni Nabii Ellen G. White anasema ya kwamba hatutakuwa tayari kukutana na Bwana isipokuwa mioyo yetu imekuwa makao ya Kristo.
Tunahitaji kuwa safi kama almasi. Watu wengi wanapenda wazo la kurudi kwa Kristo, lakini si wengi walio tayari kwa tukio hilo. Kujiandaa kunahitaji toba ya kweli, kunahitaji maisha ya sala na kujifunza neno, kunahitaji utii kamilifu kwa mapenzi ya Mungu, kwa kupeleka ujumbe, kujitenga na dhambi na tamaa za ulimwengu. Mungu hatamchukua bibi harusi mchafu. Anangoja kanisa litakaswe kupitia damu ya Yesu na kazi ya Roho Mtakatifu. Mungu anasubiri watu wake waishi kwa uaminifu na utakatifu. Mungu anataka maisha masafi yasiyo na doa, maisha yenye kuwahurumia wengine, maisha yenye kujitakasa, maisha yenye usomaji wa neno la Mungu, maisha yenye kupeleka ujumbe wa neno la Mungu, maisha ya kitume, maisha yanayompendeza Mungu, maisha ya kutunza amri 10 za Mungu. Hii ndiyo sababu ya kwamba kwa nini Yesu anachelewa kurudi. Lakini sababu nyingine, Kristo anafanya kazi ya upatanisho mbinguni. Moja ya sababu ya kwamba kwa nini Yesu anachelewa kurudi ni kwamba, ndugu msikilizaji, Yesu Kristo anafanya kazi ya upatanisho mbinguni. Waebrania sura ya 9 fungu la 24 inasema, kwa kuwa Kristo hakuingia patakatifu palipofanywa kwa mkono, mfano wa yale ya kweli, bali aliingia mbinguni penyewe, aonekane sasa mbele za uso wa Mungu kwa ajili yetu. Yesu Kristo hakuhukumu katika hekalu la dunia baada ya kupaa, bali aliingia hekalu la mbinguni ambalo ndilo patakatifu halisi pa huduma ya upatanisho. Hii inamaanisha huduma ya kikuhani ya Kristo ni ya kweli na ya mbinguni, si kivuli tu kama ile ya duniani. Hebu hili la mbinguni ndilo lililotajwa katika Danieli. Katika kitabu cha Danieli hili limetajwa katika sura ya 8 fungu la 14 linalozungumzia kutakaswa kwa patakatifu. Hiyo ndiyo kazi ya kikuhani. Danieli sura ya 8 fungu la 14 inasema, hata usiku na mchana 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Ndipo patakatifu patakapo takasa. Na huu ni unabii wa wakati unaoelekeza hadi mwaka wa 1844 ambapo Kristo alianza hatua ya pili ya huduma yake kama kuhani mkuu, yaani kuhani ambaye anayekuwa mwombezi. Kazi ya hukumu ya uchunguzi katika patakatifu pa patakatifu. Hii ni tukio la mbinguni ambalo lilianza kabla ya kurudi kwake mara ya pili. Kutakaswa kwa patakatifu ni kazi ya Kristo ya kuondoa dhambi katika rekodi za mbinguni. Kazi hii ndiyo hukumu ya uchunguzi ambapo ilianza mwaka 1844. Yesu anaposema, Daniel alipoona ya kwamba patakatifu hata usiku na mchana 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa kule mbinguni. Haijalishi ya kwamba kule mbinguni kuna matakataka, kuna sehemu za kufagia, bali kumbukumbu zote zinazoandikwa kwenye vitabu vya mbinguni, rekodi zote za matukio ya wanadamu wote wanaotenda mabaya yanaandikwa katika vitabu vya mbinguni. Sasa inapokuja kwamba hata usiku na mchana 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa, maana yake ni kwamba zile dhambi zote zilizoandikwa Kuna watu watakaotubu, watakaoacha dhambi. Zile dhambi zinaondolewa kwa taratibu za mbinguni. Na ndio maana Biblia inasema hata usiku na mchana 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa. Na ndipo Ufunuo sura ya 14 fungu la 7 inasema, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu anatuambia tumche Mungu, tumche yeye. Mcheni Mungu kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu, tumsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Ndugu msikilizaji, nani aliyezifanya mbingu na nchi? Tunarejeshwa katika kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ni yeye aliyeziumba mbingu na nchi kwa siku 6, na siku ya 7 akapumzika. Na wewe, wapo watu wanaosema Sabato imepitwa na wakati. Sabato ni sehemu ya uumbaji. Unapokataa Sabato, maana yake ni kukataa kwamba Mungu hakuumba. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu yake imekuja. Haisemi itakuja, haisemi inakuja, imekuja. Toka mwaka 1844 Yesu aliingia katika patakatifu mno. Anafanya hukumu ya upelelezi, anapitia majina. Ameanza na waliokufa toka Adamu hata leo. Atakapokamilisha hukumu ya walio hai itaanza hukumu ya upelelezi. Aidha umetenda mema au hujatenda mema. Aidha umetenda jambo baya au umetenda jambo jema. Hili ni tangazo la malaika wa kwanza, linaonesha kuwa hukumu tayari imeshaanza, si tukio la baadaye. Ujumbe huu ulianza kuhubiriwa kuanzia mwaka 1844. Ujumbe wa Daniel sura ya 8 fungu la 14 ulianza kuhubiriwa mwaka 1844 na kuendelea. Katika kitabu cha Daniel na Revelation na Daniel na Ufunuo kurasa wa 604 inasema, ujumbe wa malaika, ujumbe wa kwamba saa ya hukumu yake imekuja, unathibitisha kuwa kazi ya hukumu ya Kristo katika patakatifu pa patakatifu huko mbinguni imeshaanza. Na ndio maana Biblia inasema saa ya hukumu yake imekuja. Ufunuo 14:7 ni sauti ya onyo kwa ulimwengu wote kuwa rehema iko karibu kufungwa. Mlango wa rehema upo karibu kufungwa. Ufunuo sura ya 22 fungu la 11 hadi 12 inasema, aliye mwadilifu na azidi kuwa mwadilifu, tazama naja upesi. Saa ya hukumu itakapokwisha, hukumu hii ya kwanza ya upelelezi itakapofikia mwisho, ndipo itaambatana na kufungwa kwa mlango wa rehema. Hapo ndipo neno la Mungu linasema, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye kujitakasa azidi kujitakasa. Kazi ya Kristo ya upatanisho ina mwisho. Baada ya Kristo kukamilisha kazi yake ya hukumu, mlango wa rehema utafungwa na hakuna nafasi ya maandalizi zaidi. Wakati huo kila mmoja atakuwa ameshaamua upande wake wa milele. Mlango wa rehema utakapofungwa, maamuzi yatakuwa yameshatolewa ya kwamba utakuwa wa kwenda kufufuliwa ufufuo wa pili, ikiwa tutalala usingizi wa mauti. Ikiwa Yesu atarudi, je, tutabadilishwa kwenda mbinguni au itakuwa ni kilio na kusaga meno? Wakati kazi ya Kristo itakapokamilika, rehema itaisha, itakoma kipindi cha rehema. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 421, katika patakatifu pa mbinguni sasa Kristo anafanya kazi ya mwisho ya upatanisho kwa ajili ya wanadamu. Hii ni kazi ya kuchunguza na kusafisha dhambi. Kitabu cha Testimonies juzuu ya 5 ukurasa wa 472 inasema, sasa ni wakati wa maombi, kufunga na kutubu, kwa sababu jina la kila moja linapitia mbele za Mungu kwa uchunguzi.
Christ in His Sanctuary, ukurasa wa 129 inasema, Kristo kama kuhani mkuu wetu anamalizia kazi ya utakaso. Tunapaswa kuungana naye katika toba ya kweli na uaminifu ili tuhesabiwe kuwa safi mbele za Mungu. Ndugu msikilizaji, Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu kama Biblia inavyosema. Mkono wa kuume, anafanya kazi ya upelelezi, kazi ya hukumu. Anapitia jina moja baada ya jingine, ripoti zinazotumwa kila siku na malaika kulingana na matendo yako unayoyafanya kila siku. Kazi hiyo kwa Yesu Kristo ina mwisho wake. Atakaponyanyuka, vazi la kikuhani litavuliwa, atalitoa na kulitupa chini. Atavaa vazi la kifalme. Maana yake kazi ya kuhani ni mpatanishi, ni mwombezi. Tunajua katika Agano la Kale makuhani walifanya nini? Walifanya kazi ya upatanisho. Itakapofikia mwisho kule mbinguni, hakutakuwa na huduma ya maombezi. Maana yake kinachofuata, kinachoendana na hicho, mlango wa rehema utafungwa. Mlango wa rehema utafungwa. Kazi hii itafikia mwisho. Je, unatamani upate rehema za Mungu? Unatamani jina lako liwepo katika kitabu cha wale watakaorekodiwa kwenye vitabu vya uzima? Unatamani ndugu yako awepo, mtoto wako? Mwambie ujumbe huu, usimfiche. Mwambie kama unavyomwambia mambo mengi, mwambie ujumbe huu uwe wa kwanza katika maisha ya kila mmoja wetu. Mimi niko tayari kumwambia yeyote, na ndio maana niko hapa ninapaza sauti hii kupitia redio hii, na ndio maana Adventist Hope Ministry katika redio hii ya AWR wamejitoa na kudhamini kazi hii isonge mbele na mbele zaidi. Kama ni wito wako, kama unatamani Yesu akupatie maisha mengine mapya, unatamani kule Mbeya, Iringa, kule Dodoma, kule Singida, kule Mkalama, kule Njiro, kule Mwanza, kule Musoma, kule Manjilinji, kule Tunduma, kule Iringa, kule Morogoro, Yesu anasema njoo kwangu, njoo kwangu. Yesu anakuita mwanangu, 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 njoo. Yesu anarudi. Tumeona sababu kwa nini Yesu anachelewa, ni kwa sababu anatamani wewe upate uzima wa milele. Yesu anatamani hilo. Anatamani wewe uingie kwenye vitabu vya kumbukumbu kwa ajili ya wale watakaorithi uzima wa milele. Ndugu mpendwa, je, uko tayari Kristo akirudi leo? Je, maisha yako yanaonesha kuwa wewe ni sehemu ya bibi harusi anayemgoja Bwana wake kwa utakatifu na ukamilifu? Huu si wakati wa kuchelewa, bali ni kusimama imara katika ukweli, kumfuata Kristo kwa moyo wote na kusaidia wengine kumjua Yesu Kristo. Usiku umeendelea sana katika kitabu cha Warumi. Mchana umekaribia, basi tuvue matendo ya giza na kuvaa silaha za nuru. Mungu atusaidie, atupatie nguvu ya kustahimili na kusimama. Ninapokwenda kuhitimisha ombi hili, ninapokwenda kufunga kwa ombi, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, Bwana akupatie nguvu zaidi, akupatie hekima, akupatie ujasiri unaposikiliza kupitia redio AWR. Wapo watu waliojitoa, wengine wako hospitalini wamejitoa kikamilifu, wamejitoa hata kama wako mahututi, wanasema Mungu, niko tayari, tuko kwa ajili yako. Kama una simu waweza kuandika namba hii, waweza kupiga simu. Unajua kuna mwingine amefungua redio hii. Hii ni redio AWR, tuko kwa ajili yako. Ni kipindi cha mahubiri ya Miale ya Matumaini. Kwenye utambulisho mwenyekiti wetu alisema, alitoa namba, waweza kutumia hii namba. Namba yangu ni 0742 72 14 86. 0742 72 14 86. Lakini waweza kumtafuta mwenyekiti wa kipindi hiki, naye anaweza akakusaidia.
Tuna makundi kwa ajili ya kuwaombea. Tuna makundi mbalimbali ya maombezi. Tutakuwa tunakuombea, unapitia changamoto gani ya kiimani, changamoto za kiuchumi, tunafanya maombi. Waweza kumtafuta mwenyekiti Mwinjilisti Adelina. Simu yake ni 0710 21 43 20. Narudia 0710 21 43 20. Lakini pia unaweza ukawafuata kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukatufuata kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba tunafundisha maneno gani na maandiko matakatifu. Kupitia Instagram, waweza kuingia kwenye Instagram Adventist_hope. Andika tu pale kwenye search, bonyeza pale, andika Adventist, andika kale ka hyphen kwa chini underscore, alafu andika hope. Alafu ukisearch utaona maneno na jumbe mbalimbali za neno la Mungu. Lakini pia katika Facebook andika tu Adventist Hope, utakutana na ujumbe huu wa neno la Mungu. Lakini pia katika YouTube andika Adventist Hope Ministry, utapata maandiko matakatifu ambayo tunayahubiria sasa. Lakini pia usisite, hata ukiwa mbali, usiogope. Wewe chukua hii namba. Yawezekana huna simu, wewe dada, wewe kaka, yawezekana huna simu. Utakapopata simu, wewe tupigie. Unahitaji ubatizo, tuko kwa ajili yako, usiogope. Usiogope. Kule Iringa, kule Dodoma, usiogope, simama. Mtu yeyote asikuyumbishe unapofanya maamuzi kwa ajili ya maisha ya milele. Hayawezekana ni mjomba kule Iringa, unajua ya kwamba wewe ulizaliwa na utaondoka duniani peke yako. Umezaliwa peke yako. Hata kama mmezaliwa mapacha, kuna aliyetangulia. Hata kama mmezaliwa mapacha, kuna anayetangulia kufa. Na kuambia neno la Mungu ndilo silaha pekee tunapaswa kulishika. Ndugu msikilizaji, ninapokwenda kuomba, tuombe pamoja. Yawezekana unaendesha gari au unaendesha pikipiki, wewe waweza kusikiliza maombi haya. Naenda kuomba kwa ajili yako. Tuombe. E Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya rehema zako kuu. Asante kwa kutupa muda wa kutubu na kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Asante kwa kifo cha Yesu Kristo, maana kimetufanya tuweze kujisikia kuwa na rehema hii ya toba. Tunakiri dhambi zetu, tunaomba utusafishe kwa damu ya Yesu Kristo. Tupe nguvu ya kuishi maisha ya utakatifu, ya uaminifu na ya huduma. Tufanye vyombo vya kusambaza injili yako kwa ulimwengu wote. Tunatamani kuwa tayari siku hiyo kuu itakapofika, utakaporudi mara ya pili. Tafadhali Kristo, usitupite katika hukumu hii, bali tuhesabiwe kuwa waaminifu. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo, amen.